Alo. Nodi. Mko wapi? Njoni basi hapa nyumbani chapa. Bila shaka nadhani ule mchongo umeenda vizuri, uongo? Aya, faster.
Sawa.
Well. Mr. Nodi. Sasa Mr. Mikausho. Najua sasa ile dili itakuwa imeenda kama ilivyopangwa, uongo? Safi sana vijana wangu, mko vizuri sana. Bwana Mikausho, una ngapi hapa? Ipo hapo. Ah, yete.
Sawa.
Safi sana kijana wangu. Safi sana. Nodini, funguka. Ngapi ipo? Ngapi ipo?
150 bosi.
Safi sana vijana wangu. Hamjasumbuliwa na mbwa yote?
Hamna bosi.
Kwa hiyo ishi imeenda kama ilivyopangwa.
Kama mnavyoona bosi wangu.
Safi sana vijana wangu. Ehe. Mikausho, unaweza ukaniambia kwamba ni kwa sababu gani umeniletea 100,000?
Ni kwa sababu ya vitu kidogo, lakini pesa
Uzembe! Shit, come on. Mikausho mikali. Naomba usikize kwa makini. Wakati mwingine unapokuwa umepewa kazi, fanya kazi. Maana mimi mshauri ni mtu wa kazi na nipo kikazi. Au si ndio hivyo?
Ndio bosi.
Kwa kuwa ni watu ambao mmefanya kazi na mmenifurahisha. Mpaka mimi bosi wenu Super Manyenge nimefurahi. Nimefurahi sana sana kweli kweli. Lazima na nyinyi niwafurahishe. Shika kwanza hii hapa kijana wangu, nenda ukafurahi huko. Hiyo sio mzembe katika kazi. Shika na wewe nenda ukafurahi. Sasa basi, na tena basi, kuna mzigo umeingia tena, umeingia kwa nguvu zote. Sasa kwa kuwa umeingia kwa nguvu zote kwa yule mkulima, nahitaji na nyinyi mwende mkachukua kwa nguvu zote. Mnanielewa? Aloingiza mzigo huo sio mwingine, ni Bwana Abu. Nahitaji kufika kesho mida kama hii muwe umeshaingiza hapa mzigo, sawa? Samatikeni.
Kama unavyojua bosi wangu, hatuchekeshi.
Sawa.
Ni minuno na mikausho.
Safi sana vijana wangu.
Lazima tufanye kazi, tunakuhakikishia linaisha, hatobaki mtu.
Safi sana.
Bosi, tunasaka doo, tunatafuta pesa. Sisi vijana wako wa kihangaiko, tutahangaika mpaka jasho.
Oya, mimi mwenyewe bosi wenu Super Manyege nahitaji vijana wenye kazi ambao kama nyinyi na mniangushagi. Haya, poteni, kesho muda kama ituonane. Sawa?
Bosi, heshima.
Haina shida.
Sawa.
Wife. Yaani mimi huwa nikikuangalia hivi najisikia amani ndani ya moyo wangu, ama kweli wewe ni tunda la roho yangu. Nipo tayari kupambana kwa nguvu zote na kasi mpya ya ajabu ili mama uweze kula. Utaenjoy mtoto.
Mume wangu, samahani kama nilivyokuaga.
Usijali mama, ongea. Wewe ni tunda la roho yangu.
Kiukweli mume wangu, tangu nikufahamu, tangu tujuane, sijawahi kukuhofia wewe hata siku moja, lakini leo nimepata hofu sana.
Kwa nini mke wangu?
Kwanza hebu tazama mazingira jinsi yalivyo hapa. Elewa mazingira jinsi yalivyo. Hebu tazama mume wangu, hapa ni nyumbani kwetu mimi na wewe. Hii hali imeanza lini?
Mama, naomba unielewe. Mimi mume wangu napokuwa nipo katika morali wa kazi, napokuwa na vijana wangu, huwa nakuwa niko hivi, ila usijali mpenzi wangu, usijali, usijali mama.
Oh, sawa, lakini naomba niseme mume wangu, kitendo cha leo hakijanifurahisha kabisa.
Sawa.
Mimi kama mkeo nimeongea, na nisiposema sidhani kama kuna mwingine anaweza kunisaidia kupaza sauti.
Kwa nini hujafurahi mama?
Nimeona kila kitu kilichokuwa kikiendelea hapa. Usinifiche hata jambo hili. Vitendo vyote vilivyoendelea hapa mimi nimeona.
Mama, iko hivi, kula vizuri, pendeza. Sisi wanaume tunahangaika hivyo. Hii ni mahangaiko mama. Hivyo.
Umemaliza?
Sijamaliza bado. Cha msingi tu na kuonya na kutahadharisha mke wangu, ulichokiona hapa achana nacho.
Sawa.
Wewe jua kula, jua kuishi, jua kupendeza tu basi, vingine achana navyo. Niachie mimi Super Manyege mume wako, sitakuangusha.
Nimekusikiliza sana kwa kila kitu. Tangu nimeishi na wewe nimekuwa ni mtu wa kukusikiliza sana, ila kwa hili naomba niseme, wewe ni mume wangu, ni mume wa watoto wangu, ni mume wa familia yangu. Sihitaji kukupoteza na kuhitaji sana, ninakupenda sana. Hii biashara unayoendelea nayo haitakufikisha mbali.